Tuliongea kidogo na tutaangalia ni nini kitakuwa kikiendelea, what will be precisely happening on that particular time, nini kitakuwa kikiendelea wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Harusi ya mwana kondoo, kwa sababu wale wamealikwa, Biblia inasema wamebarikiwa, heri walioalikwa katika harusi ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoangalia harusi, harusi ni wakati wa sherehe. Is it true? Harusi ni wakati wa kusherekea, harusi ni wakati wa kushangilia. Na tunapopewa katika runinga Revelation chapter 19 ambayo imekuwa our key theme the whole of this month, tunapoangalia the church as the bride of Christ. But today tunataka kusema the title of our message is the marriage supper of the Lamb. The marriage supper of the Lamb. Hiyo karamu, hiyo harusi ya mwana kondoo atakapokuwa akioa kanisa, hiyo ni siku ambayo kila mtu angetamani kuwa na asikose nafasi ya kuwa katika harusi hiyo, kwa sababu watu wengi wamealikwa. Ni vizuri kuchunga mwaliko wako hiyo siku upatikane. Bwana asifiwe sana. Revelation 19 verse 7 to 10. Ningetamani tupewe na Kiswahili. Revelation 19 7 to 10, na tunaamini ya kwamba Bwana wetu ataweza kutubariki. Bwana asifiwe. Revelation 19 7 to 10, hiyo ndio tunaangalia asubuhi ya leo. Naamini Mungu wetu ataweza kututayarisha na tujiandae, kwa sababu Yesu yu karibu kurudi.
Amen.
Nimesema tujiandae, Yesu ako karibu kurudi. Let us prepare, Jesus Christ is coming. Wakati watu wako katika shughuli zao, wamechochwa na biashara, wamechochwa na sherehe, wamechochwa na anasa za dunia, ni vizuri tujielewe ya kwamba Kristo ako karibu kurudi. Tusisahau, that is the greatest memory tunafaa kuwa nayo. Amen. Hiyo ndio kitu kile kikubwa tunafaa kuwa nayo, tukikula, tukishiba, tukifanya biashara, tukitafuta pesa, tukilea watoto, tukioa, tukiolewa, tukifanya shughuli za maisha. It is very important tukumbuke bado Yesu anarudi. Ambia jirani yako, Yesu anarudi.
Yesu anarudi.
Amen. Yesu anarudi. Sasa katika kile kitabu ambacho tumekuwa nacho, our key theme, our key title message in the book of Revelation chapter 19 verse 7 to 10, anasema na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari, naye ameruhusiwa kuvikwa kitani nzuri ing'aayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. 10. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mtumishi mwenzako na wa ndugu zako walio na ushuhuda kwa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Bwana alibariki neno lake. Nimesema Bwana alibariki neno lake. Asubuhi ya leo haya maneno, turudi tu verse 7, verse 7 and 10. Let us go back to 7, verse 7 and 8 ili tuweze kuangalia mambo mawili matatu ambao itatusaidia kuendelea. Jambo la kwanza anasema na tufurahi na tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Amen. Na mkewe, mkewe ni nani? Mkewe ni nani? Ni kanisa, si ndio? Kwa sababu tulisema the church is the bride.
And Jesus is the bridegroom. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Sasa Yohana katika unabii na maono makubwa aliyeona kuhusu mambo ya mwisho, anasema tufurahi kwa sababu harusi ni furaha. Harusi ni kushangilia. Hakunaga machozi wakati wa harusi. Amen. Hakunaga kuhuzunika, hakunaga kulia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa harusi ni wakati wa kushangilia. Praise the name of the living God. Wakati wa harusi ni wakati wa kushangilia na kufurahia matendo. Praise the Lord. Sasa anasema na tufurahi na tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja. Sasa ikiwa harusi Yohana aliona imefika, sasa wakati wa huzuni ulikuwa umeisha. Haleluya! Wakati wa kuhuzunika ulikuwa umeshapita. Praise the name of the Lord. Sasa anasema tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Amen. Amen. Sasa kama mke amejiweka tayari, alionekana kanisa likiwa tayari kuolewa. Lilionekana kanisa likiwa tayari kuolewa na Yesu. Aliona kanisa tayari likiwa mbinguni pamoja na Yesu, kushikanishwa na bwana harusi, kwa sababu wakati wa harusi kuna mambo kadhaa hufanyika, na ndio tunataka kuona mambo manne kabla masaa iishe. Praise the name of the Lord. Ni nini kitakuwa kikiendelea siku hiyo ya bwana harusi ya mwana kondoo? Jambo la kwanza, I said on Wednesday, I will repeat again, ili tukimbie haraka. It will be the celebration of Christ's union with his people. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. It will be a time of celebration of Christ together with his people. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. It will be a time of celebration. Harusi ni wakati wa celebration. Can you say celebration? So jambo ambalo litakuwa likifanyika siku hiyo, wakati Yesu atakuwa akioa kanisa, it will be a time of celebration. So number one thing ambayo itakuwa ikifanyika siku hiyo ni Yesu Kristo anapounganishwa na kanisa, kutakuwa na shangwe na furaha. Nimesema kutakuwa na shangwe na furaha. Ili neno ambalo Yohana aliliandika verse 7 anasema na tufurahie na tushangilie. Amen. So kutakuwa na shangwe na vigelegele wakati wa harusi, Yesu Kristo akiunganishwa na kanisa, Yesu Kristo akivalisha pete mke wake ambao amejiweka tayari. Amen. I wish many people are here today to hear this. Can I hear a better amen? Na hii ni somo ambao mtu hafai kumiss kwa sababu it will take many years for us to repeat. Bwana asifiwe. Now, celebration of Christ's union with his people. Hiyo sasa ndio inaachilia neno ambayo Yohana ameandika. Let us rejoice and celebrate. Na tukampe utukufu kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja ama imefika, na mkewe amejiweka tayari. Aliona kanisa likiwa limejitayarisha kuolewa. Aliona kanisa likiwa halina mawaa na halina uchafu. Yule ambaye anataka kuolewa lazima akuwe msafi. Amen. Amen. Lazima ajitayarishe, lazima akae akiwa sawa, akiwa sober, kwa sababu that is the time we shall celebrate the union. Amen. Tutashangilia kushikanishwa. Na wakati mke anashikanishwa na bwana yake katika harusi, unasikia mabaruni pa. Is it true?
Unasikia pa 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 pa, watu wanapiga kelele, mambo mengi kama hiyo. So the same case applies to this wedding. Amen. Vile inafanyika katika harusi za dunia itakuwa hivyo na hata zaidi, kwa sababu ni harusi ya kusherekea. Amen. Harusi ambayo Kristo ametamani kuona huyu mke ambaye ni kanisa, ndiyo Yesu atashika mke wake na akumbatie na ashangilie, kwa sababu machozi yake kwa ajili ya kanisa itakuwa imefika mwisho. Kama vile mzee ama kijana wakati wa harusi huwa anatamani sana ifike aoe na msichana aolewe, washikanishwe na watu wao waende nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu anakuwa na shauku ya kuona hiyo harusi. Is it true? Si tu wale wanaolewa, hata wale wamekuja kushuhudia, the guests ambao wamealikwa katika harusi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sisi hatutakuwa wageni, sisi tutakuwa bibi harusi, kwa sababu the center of interest inakuwa kwa bibi harusi, hata si bwana harusi. Sijui kwa nini bwana harusi husahaulika siku ya harusi. Harusi yote, macho yote inaenda kwa nani? Is it true? Na sijui kwa nini kijana, it is not so much, hakuwagi sana a center of interest. Hivyo ndivyo itakuwa hapa hapa hewani, kwa sababu nilisema hiyo harusi itafanyika miaka 7. Semeni miaka 7. It will be one of the best wedding ever seen since the world was created. Celebration ya miaka 7. Jina la Bwana libarikiwe. Now the central meaning is joy. Covenantal celebration between Christ and the church. Itakuwa celebration, covenant union between the church and the bridegroom. Between the bride and the bridegroom, that is the church. Na the church tulisema it is ecclesia, wale wameitwa kutoka dunia, wale wanafanya mapenzi ya Mungu, wale wameokoka, wale wamejitakasa, wale wanafanya kama vile Mungu anavyotamani. Hiyo ndiyo kanisa. The redeemed believers, Wakristo waliokombolewa, hao ndio wataitwa waitike. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu atakapopiga tarumbeta kupitia malaika mkuu ambaye anaitwa Michael, the Archangel Michael, apige tarumbeta, the Bible says waliokufa ndani ya Yesu watafufuka kwanza, wamlaki Yesu mawinguni, na wale watakuwa na mwili huu, Biblia inasema watapinduliwa miili in a twinkling of an eye, wamlaki Yesu mawinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo ndio tulisema on Sunday, it is a blessed hope, tumaini lililobarikiwa. Amen. Praise the name of the Lord. Now, the bride is the church. The bridegroom is Christ. Anatamani kuoa mke wake. Haleluya. Anatamani kuunganishwa na mke. Anatamani kushikanishwa na mke. Anaombea hiyo siku ifike, na hiyo siku mke wake akuwe tayari, kama vile Yohana alimuona mke wake akiwa tayari. Amen. Not lamp but lamb. Praise the name of the Lord. Nipungieni mkono kama tuko pamoja. Now, number one, nimesema kile kitakuwa kikifanyika katika harusi hii ni celebration. Sema celebration. Sema celebration. Ni shangwe na vigelegele. Yesu akiunganishwa na kanisa ambao ni mke wake. Jina la Bwana libarikiwe. Hii sasa ndio itakuwa the final complete union between Christ and his people. Sasa hii ndio sasa kuunganishwa kabisa. Hatutarudi tena duniani tukiwa peke yetu, tutarudi duniani tukiwa na Yesu. Kushikanishwa pamoja, vile kijana akishikanishwa na mke wake ama bibi harusi, anaambia amshike, asikubali aende.
Is it true? Yes. Si anaambiwa na pastor amshike na amshike mkono vizuri, because anything can happen. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Yesu Kristo atakaposhika kanisa, aunganishwe na kanisa siku hiyo, sasa union yake itakuwa ni permanent. Hatutaachana tena. Si useme amen. Hatutaachana tena. It will be fulfillment of God's redemptive plan. Itakuwa ni wakati Mungu atakuwa ametimiza mpango wake wa ukombozi kutoka mwanzo. Na alitamani sana kutoka mwanzo kuunganishwa na kanisa. Alitamani kuoa kanisa, alitamani kanisa liishi na yeye. Haleluya! Alitamani kanisa ili awe mke wake. Sasa mpango wake wa asili utakuwa umefika. Haleluya! Na hatutaachana na yeye tena, kwa sababu tutakuwa tumevikwa pete ya kushikanishwa na Yesu. Semeni amen. And still the celebration, ninapoenda kwa point 2, nitasema zote kabla wakati uishi in the next few minutes. Then sasa huo ndio wakati, huo wakati wa celebration ni the eternity with God beginning in joy rather judgment. Ile sasa ni kusema ya kwamba eternity itaanza pale. Ile sasa tunasemanga milele na milele inaanza siku hiyo. Siseme amen. Amen. Milele na milele inaanza wakati Yesu anachukua kanisa, tunakaa naye hapa hewani miaka 7 tukisherekea. Na nilisema kutakuwa na mambo mengi itakuwa ikiendelea, kwa sababu wakati huo ndio wakati Yesu ataoa kanisa na umilele uanze kutoka siku hiyo, alafu tuunganishwe na yeye, tusirudi duniani peke yetu bila Yesu. Atatushika mkono kama mume wetu, kama bwana harusi, nasi tukiwa bibi harusi, tukae na yeye. Eternity inaanza siku hii. Haleluya, Bwana asifiwe. Saa hii tunasema tumepata uzima wa milele kwa sababu tuliokoka, lakini we have partially received eternity, eternal life. Tumepokea uzima wa milele tayari kwa sababu ya kumpokea Yesu, lakini si kabisa. Lakini siku hiyo tutakuwa tumepokea kabisa. Simseme amen. Sasa ile furaha ya harusi, ile furaha ya baraka ya mtu na Mungu itaanza siku hiyo, watu wale wamekombolewa. Sasa Yohana aliona mke akiwa tayari, alafu verse 8, give us verse 8 of the same. Nikuambie kitu sasa tunapoingia number 2, ni nini kitafanyika? Jambo la kwanza nimesema ni celebration of Christ's union with his people. Naye ameruhusiwa kuvikwa kitani nzuri ing'aayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Bwana asifiwe. Naye ameruhusiwa, hebu tusome 1 2 3.
Naye ameruhusiwa kuvikwa kitani nzuri ing'aayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Sasa Yohana aliona huyo mke ambaye ni kanisa, kwa sababu verse 7 anasema celebrate and give thanks and honor for the marriage supper of the Lamb has come. Now verse 8, and this man, this bride alionekana amevikwa kitani. Amen. Kitani nzuri, kitani ni gown. Amen. Alionekana akiwa na gown, semeni gown. Akaruhusiwa kuvalishwa gown kama vile harusi yote wanavalishagwa gown. Is it true?
Yes.
Kila mke ama msichana akiolewa anavalishagwa gown. Sasa Yohana aliona huyu mke baada ya kushikanishwa, alimuona vizuri kwa macho ya ulimwengu wa roho akiwa ameruhusiwa kuvikwa kitani. Kitani nzuri ni gown ambayo ilikuwa inang'aa, sema kung'aa. Ilikuwa tena safi, si ndio? Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Watu wale wataolewa siku hiyo ni watu walio wasafi, ni watu hawana dhambi, ni watu wamejitakasa, Ni watu wamejiondoa katika maneno ya ulimwengu ambayo ni mabaya. Can I get amen? Now, huyu bride, now number 2, the bride is presented in purity. Hiyo sasa ndio ya pili kulingana na hiyo neno ya verse 8. Jina la Bwana libarikiwe. Alionekana akiwa pure, akiwa very holy, akiwa hana kunyanzi wala mawaa. Alionekana akiwa pure and very clean, akiwa na nguo nyeupe inayong'aa, inayojaa utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Semeni amen. Ikiwa imejaa utukufu na imeng'aa zaidi. Praise the name of the Lord. Aha, nayo hiyo nguo ilikuwa imeng'aa na ilikuwa safi, alikuwa amevalishwa. Kwa hivyo hakuwa mchafu. Huyo mke lazima akuwe msafi. Huyu mzee ambaye anaitwa Yesu ni mzee ambaye anapenda watu wasafi. Hataki watu wananuka dhambi. Can I get amen? Ako na standard zake. Na katika hii session ama period ya courtship, kwa sababu saa hii sasa ametupoza sasa sisi ni wake, lakini siku ya harusi ndio hiyo bado haijafika. Katikati ya hii wakati na wakati ule mwingine, lazima tujitakase na tuwe tayari sana kwa sababu ya siku ya harusi. Si useme a better amen. Lazima tukue makini kujitakasa kwa sababu ya siku ya harusi. Amen. Kwa sababu siku ya harusi iko na standard. Semeni standard. Na standard moja ya huyu mzee ambaye anaitwa Yesu, standard zake ni usafi. Hataoa mtu mchafu. Amen. Hataoa mtu ambaye hana standard za usafi. Praise the name of the Lord. Kama vile watu wa dunia wana standard zao. Bwana Yesu asifiwe. Na wanasemaga handsome, good, dark chocolate, good looking. Si watu wanasemaga hivyo? Financially stable. Praise the name of the Lord. Si watu wanasemaga hizo? Si watu wanasemaga I like a lady who is educated, who is driving. Siku hizi mambo iko. Amen. Msichana tena anasema a tall, dark, handsome man, na ananyoa vizuri ndevu na nywele. Bwana asifiwe. Na anapiga laini vizuri na kiatu iko sawa na nguo ako smart, si ndio? Can I get it? That is the order of the day. Hakuna mtu anaweza penda kuoa mke mchafu. Hakuna kijana anaweza kuoa mke ambaye ni lazy. Hajui kuoga, hajui kukula, kupika hata ugali. Amen. Praise the Lord. Am I communicating? Haya ndio mambo yale inatuhusu tuangalie. Bwana asifiwe. Kama watu wako na standard zao, hata Yesu wako na standard zake. Kuna watu hataoa. Am I communicating? Kuna watu watawaambia wewe si mke wangu, wewe umepitwa na wakati. Amen. Haujafika mipaka ya kuolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati wa engagement na courtship ndio sasa kanisa limepewa lijitayarishe, watu wawe wasafi. Nimesema watu wawe wasafi. Nimesema watu wawe wasafi. Watu waache kucheza na dhambi. Nimesema watu waache kucheza na dhambi. Dhambi ni kansa, inakulaga mtu polepole, na mshahara wa dhambi ni mauti. Can I get amen? Mshahara wa dhambi na you know sin is like a cancer. Cancer inakulaga maini polepole. Unasikia sasa imefika stage 2, stage 3, stage 4. Ikifika stage 4, sasa ni wewe karibu na Yesu, nearer God to thee.
Ambia jirani yako, sin is like cancer.
Sin is like cancer.
Bwana asifiwe. Na wengi wamefanya dhambi kuwa rafiki. Watu wako kanisani na bado wanafanya usherati. Watu wako kanisani na bado ni waizi. Hey, am I communicating? Watu wako kanisani na bado wanadanganya, wanafanya vituko na wako. Si useme amen? Lakini siku hiyo ndio siku ya kuona bichi na bivu, kwa sababu ambaye hayuko hajang'aa, ambao yeye si msafi, hataolewa. Praise the Lord. Na anasema nao nguo inayong'aa, nao nguo iliyo nyeupe ni matendo ya haki. Amen. Ni matendo ya haki ya watakatifu. Matendo ya haki, righteous acts of the saints. Bwana asifiwe. Turudie kwa sababu nimebakisha dakika chache. Naye 1 2 3.
Naye ameruhusiwa kuvikwa kitani nzuri ing'aayo, safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Bwana asifiwe. Sasa geukia jirani yako mwambie umevikwa mavazi mazuri
Umevikwa mavazi
inayong'aa, iwe safi. Bwana asifiwe. Nipungieni mkono. Matendo masafi ya haki ya wenye haki. Praise the name of the Lord. Na Bwana angetamani watu wakuwe wasafi, kwa sababu vile watu wanasema si hivyo wanafanya. Watu wamejaa kanisani, lakini tulisema kanisa ni mimi na wewe, si watu, ni mimi na wewe. Can I get a better amen? Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise the name of the living God. Amen. Matendo ya haki ya watakatifu.
Amen.
Semeni matendo ya haki.
Matendo ya haki.
Bwana angetamani uwe righteous. Bwana angetamani uwe holy. Bwana angetamani uwe pure before him. Amen.
Amen.
Sasa namba 2 nimesema the bride is presented in purity. Huyu mke amepeanwa kwa Yesu akiwa msafi, akiwa hana uchafu. Bwana asifiwe sana. He is clothed in fine linen. Na tumesema kanisa linaitwa she na her. Amen. Kanisa linaitwa she na her, kumaanisha ni mwanamke. Kanisa, nimesema kanisa ni mwanamke. Ambia jirani yako kanisa ni mwanamke na ni mke wa Kristo.
Kanisa ni mwanamke.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kanisa ni mwanamke. Biblia inamuita she. Kiingereza kinasema and she has prepared herself. She has prepared herself. Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord. Amejiweka tayari huyu mke, amekuwa msafi, ako sawa kuolewa. Amen. Na hii harusi haitakosa. Hii harusi lazima ikue. Praise the name of the Lord. Hii harusi lazima ikue, haitakosa kufika. Amen. Hii harusi imetangazwa kutoka siku ile Mungu aliumba dunia. Anatamani siku hiyo aunganishwe na kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Kanisa lilionekana likiwa halina dhambi, akiwa tayari kuolewa, akiwa mtakatifu. Praise the name of the Lord. Akiwa msafi. Semeni usafi.
Safi.
Believers were perfected in righteousness. Can I get a better amen? Believers were perfected in righteousness. Praise the name of the living God. Wakristo walionekana wakiwa wasafi, akiwa sawa, akiwa amejiweka tayari. Amen. Akiwa na nguo ya harusi ambayo ilikuwa ni nyeupe, haikuwa na madoadoa.
Praise the Lord. Pungieni mkono kwa jina la Yesu. Sasa the bride is presented in purity. Huyu mke amepeanwa katika utakatifu. Jambo la tatu ambalo litafanyika siku hiyo, amen, ni jambo ambalo pia tunafaa kuliangalia sana. The third thing that will be happening in this particular day ya harusi, it is massive celebration with heavenly multitude. Praise the Lord, the name of the Lord. Bwana asifiwe. Massive celebration. Can you say massive celebration? Can you say massive celebration? Sasa hii sasa ni ile kushangilia kwa makundi na watu wengi, halaiki ya watu kushangilia, si sisi tu, kwa sababu Yohana anasema shangilieni na mfurahi, kwa sababu harusi ya mwana kondoo imefika. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kutakuwa na massive celebration. Can you say massive celebration?
Massive celebration.
Praise the name of the living God. Hallelujah. Tumpe Bwana Yesu sadaka ya makofi. Sasa Yohana anasema shangilieni na mfurahi. Sasa si sisi tunaambiwa, ni wale wako juu. Hata kama sisi tutashangilia na tutafurahi, praise the name of the Lord. Kuna jeshi la mbinguni, kuna malaika, amen. Kuna wazee 24, kuna viumbe vinne walio hai, watashangilia pamoja na kanisa, watashangilia pamoja na kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. The roar of great multitude. Yohana alisikia kelele, Yohana aliona kelele, Yohana aliona kushangilia, si tu kwa kanisa, ni wale pia walikuwa juu mbinguni wakipiga makofi, wakishangilia kwa sababu harusi imefika. Amen. Amen. Pokea mkono. Wakati wa harusi si bwana harusi hushangilia. Is it true? Ni akina nani? Si ni wale walioalikwa. Wamama wanapiga jamii, wazee wengine filimbi, wengine makofi, wengine kurukaruka, wengine wanatoa nguo wanaanza kurudi nyuma hivi kama Waluhya. Hiyo muziki Baba Glory. Praise the Lord. Si ndio? Ama nyinyi hamjaiangalia harusi vile watu dance. Praise the Lord. Si watu dance wakati wa harusi. Watu celebrate. Jina la Bwana libarikiwe. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Watu hufurahia sana wakati harusi inafanyika. Praise the name of the Lord. Angels will be celebrating. Yohana aliona malaika wakishangilia kwa sababu harusi imefika, wakisema haleluya, amen. Bwana asifiwe. Waliona watu walionekana wakishangilia kwa sababu harusi na karamu imefika. Hiyo itakuwa ni siku ya kukula, na wakati watu wanakula, Biblia inasema wanafurahia. Sijaiona watu wakikula wakilia. Bwana asifiwe. Ingawaje kuna pahali katika nchi hii ya Kenya watu hulia na wanakula, analia maiyae, alafu anakula, nasema si walikuwa kazini yangu, na anakula. Nipigieni mkono, mnawajua?
Tuko ni sisi.
Analia alafu anakula. Akikula huwezi fikiria ni yeye alikuwa analia. After 2 minutes anaanza kulia. Kwa hivyo anakula apate nguvu ya kulia. Nipungieni mkono, haleluya. Bwana asifiwe. Analia na machozi sijui inatoka wapi ya ukweli. Alafu anakula ugali na nyama, alafu anaendelea kulia. Lakini siku hii hakutakuwa kulia. Nimesema hakutakuwa kulia, ni kushangilia furaha. Amen. There will be a day of celebration.
Massive celebration. Angels will be celebrating. The redeemed will be rejoicing. Amen. Sisi tuliokombolewa kama mke wa Kristo tutakuwa tukifurahia, na walio mbinguni na malaika wengine watakuwa wakishangilia. Amen. Kwa sababu harusi ya mwana-kondoo imefika. Haleluya. Naomba usikose katika hiyo harusi. Naomba usikose katika hiyo harusi. Pigeni Bwana makofi mazuri kwa jina la Yesu. Amen. Inua mkono, sema Bwana, naomba nisikose katika harusi ya mwana kondoo. Na hiyo ndio ombi kila mtu anafaa kushika. Can I get amen? Hiyo that is a prayer of every believer. After all is said and done, kwa sababu watu wako na shughuli, wanasahau, anasahau yeye ni mke, anasahau wako na gao ya white. Amen. Anaenda tu akiichafua kwa matope, anaingisha kwa dhambi, anaingisha kwa uongo, anasahau yeye ni mke, na ameulizwa siku moja aolewe. Kama kuna kitu msichana anafaa kujichunga ni wakati ameulizwa kuolewa. Is it true? Qualification na zile character ule kijana alimpendea anafaa kuziangalia. Lakini do you know Yesu ambaye ni Bwana wetu hakuangalia sura, hakuangalia urembo, hakuangalia pesa. Biblia inasema alituchagua vile tulivyokuwa, na tulipokuwa wenye dhambi bado akatupenda. Alitupenda na upendo ambao hauwezi elezeka. Tulikuwa na makasoro mingi. We had so many flaws. We had so many weaknesses. But the Bible says, while we were yet sinners, Christ died for us. Si useme amen. Christ died na akatuokoa. Akatununua na damu yake. Hakutununua na pesa. It is by his blood. Praise the Lord. So harusi iko ama haiko? Nauliza, harusi iko ama haiko? Nani ako karibu kuolewa? Na ako tayari? Kama uko tayari kuolewa, inua mkono. Nataka kuona kama uko tayari kuolewa na Yesu. Are you ready? Uko tayari kwa hiyo harusi? Na ni sapa kubwa ambao heavenly host will be celebrating. Praise the name of the living God. Halaiki ya watu watakuwa wakishangilia. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakuwa wakishangilia baraka, wakifurahia, na malaika mbinguni wakicelebrate. It will be a day of great celebration. Can I get a better amen? It will be a day of great celebration. Can I hear amen? Jambo la nne, kwa sababu wakati unaenda kuisha, jambo la nne ambalo litakuwa likifanyika wakati huo wa harusi ya mwana kondoo, the reward and vindication of the saints. Hiyo siku ya harusi, vile tunapeanaga zawadi kwa bibi harusi na bwana harusi, siku hiyo pia tutapewa zawadi. And I get amen. Tutapewa.
Zawadi.
Tutapewa. Imagine mke anapewa zawadi na bwana harusi. Haijaonekana kwa dunia. Wale wamealikwa ndio wanakujaga na zawadi. Is it true? In our cultural wedding. Amen. Lakini siku hii there will be rewards. Nani atapeana? Yesu ndio atapeana zawadi. Na atapea nani? Bibi harusi ambao ni kanisa. Wewe na mimi. Hiyo ndio siku utalipisiwa kisasi. Can I get amen? Hiyo ndio siku utaambiwa pole mwanangu kwa safari. Hallelujah. I miss that day. Hiyo ndio siku wa Kristo watapanguzwa machozi na wapewe taji ambazo ni saba ambazo zimeandikwa kwa Biblia. 7 crowns. Bwana asifiwe. Can I hear amen? Imagine rewards and vindication of the saints. Vindication ni neno linatumiwa sana kotini. He has been vindicated. Ameonekana yeye sasa ako huru.
Ameachiliwa, ako na freedom. Praise the name of the Lord. Na Yesu atoe mazawadi yake mingi ambayo amewekewa kanisa, aanze kuwapea. See, that day will be a great day for us. Si itakuwa siku kubwa kwetu? How many people miss that day? Do you miss the day of rewards?
Yes.
Siku ya kupewa zawadi. Sema zawadi. Na vipawa vya vinono vinono ambayo Yesu amewekewa kanisa. Na hapa sasa, kabla tupewe zawadi, kazi itajaribiwa. Na hii ndio nitamalizia nayo. Kazi
Itajaribiwa.
Kazi Na hiyo sasa ni attitude and motive.
Itajaribiwa.
Kwa nini ulikuja kanisa? Kwa nini ulitoa tithe? Kwa nini ulitembelea pastor? Kwa nini uliombea pastor? Kwa nini ulitoa ushuhuda? Kwa nini ulitoa sadaka ya shukrani? Kwa nini? Kwa nini ulifagia kanisa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Motive ndio itaangaliwa siku hiyo. Na kila kazi Biblia inasema itajaribiwa kwa moto.
Amen.
Itajaribiwa. Bado ni siku hiyo harusi hapa hewani, kazi yote itajaribiwa kwa moto. Semeni kwa moto. Kwa nini uliomba? Kwa nini uliomba siku 21? Wengine kazi yao itachomeka, kwa sababu kila kazi itajaribiwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walifanya kazi kanisani waonekane na pasta, zawadi yao washapata. Ipukieni mkono. Bwana asifiwe. Wengine wanakutaka kushukuru waonekane, zawadi yao washapata. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu motifu yao ama nia yao si nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So ili tupate reward na tulipishiwe kisasi, lazima tukue na sisi hatujajilipia kisasi. Amen. Kuna watu wanajilipishiaga kisasi kanisani. Ametukanwa naye anatukana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jana hapa juzi kuna video niliona katika social media. Mzungu anahubiri mahali. I think ni kwa America, anahubiri somewhere, alikuwa na preach ni kama open air crusade, lakini si ya watu wengi. Na anaambia watu tubuni, Yesu anakuja. Yesu anakuja, Yesu anawapenda. Alafu katikati ya hao wazungu wengi, mzungu mmoja akaanza kubishana na yeye. Amen. Ile confrontation. Na huyu mzungu ambaye alikuwa pastor alikuwa anahubiri, ameshika Bible na anaambia watu, Yesu anakupenda, Jesus loves you the way you are, come to him, bring your heart to him, na mambo kama hayo. Mzungu mmoja ni kama alikatwa na neno, akaamka akaanza kubishana, kupiga kelele. At the end of the day alimchapa kofi. Pa! Huyu mzungu bado anahubiri, anamwambia Jesus still loves you. Hata ukinipiga kofi bado Yesu anakupenda. Amen. Anamwambia ili nimalizane na wewe, si umepiga pande hii, hata hii shika upige. Sijui kama wewe unaweza vumilia hiyo. Anamwambia I turn this cheek. Alifanya kama vile Biblia imesema, ati mtu akikupiga kofi hili upindue hii ingine amalizane na wewe. Ni wangapi wanaweza vumilia kitu kama hicho? Unaweza pindua hii ingine, umwambie hata hii ingine malizia. Bwana asifiwe. Sasa iliendelea, niliona video ingawaje sikuimalizia, lakini niliona a great faith in this man, imani kubwa na uvumilivu wa hali ya juu kwa huyu mchungaji. Bwana asifiwe. Wakati huyu jamaa aliambiwa apiga kofi pande hii, ni kama kuna kitu kilimuingia, akahuzunika, akaanza kulia, akaanza kujihurumia, kwa nini nimechapa mtumishi wa Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Na bado anaendelea.
Kumwambia hata ukifanya hivyo bado Yesu anakupenda, bado Yesu ako na haja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Sasa ni wangapi wamekutukana na wewe umerudisha? Siku hiyo unaona kama utapata kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu uliza jirani yako, unaona kama utapata kitu siku hiyo? Siku ya kulipwa. Bwana asifiwe. Siku ya kulipwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Makanga amekutukana kwa matatu na amekunyang'anya hata chenji. Nafikiri ishaifanyika kwa watu wengi, hata mimi. Na mnapishana na makanga kwa matatu, karibu mshikane mashati. Hii Nairobi inakuwaga na mambo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na makanga anakuita wewe ni mwenda wazimu. Wewe hujielewi. Na wewe unamwambia hata wewe ni yule mkubwa. Mwenda wazimu anaongeaga na mwenda wazimu. Sijui kama utapata kitu. Can I hear amen? The day of reward. Can you say the day of reward? Hiyo ndio siku itakuwa ya kupewa zawadi. To be rewarded by Jesus Christ. Na atapea watu taji saba. Nishaifundisha kuhusu 7 crowns. Watumishi wa Mungu watapata. Bwana asifiwe sana. Washirika wa Mungu ambao ni kanisa watapewa zawadi kulingana na vile walifanya kazi kwa uaminifu. Semeni uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa tithe kwa uaminifu. Si tunaendelea kufika mwaka mzima? Vizuri kujiuliza, mwaka huu wote nimetolea Mungu tithe kwa uaminifu ama bado nimekuwa mwizi? Praise the name of the Lord. Those are the questions. Kwa uaminifu watalipwa kazi kulingana na uaminifu wa kazi zao. Na hii sasa ndio God publicly will honor and vindicate his people. That's why Mungu anasema, Yesu alisema, ufanye mambo kwa siri, atafanya nini? Atakubariki kwa wazi. Sasa hii ndio siku itakuwa public show. Can you say public show? Hii ndio itakuwa show. Yesu akionyesha watu kazi yote ushaifanya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ndio siku watu watashangaa. Ule mama alikuwa anakaa pale nyuma aking'aa kuliko wote. Haleluya. Amen. Watu ambao walikuwa kwa madhabahu wakiaibishwa. It will be a public honor and shame to many people. Can I get a better amen? Kuna siku hiyo itafika ya harusi, kazi ikichomeka, kuna wengi kazi yao ikichomeka wataaibika. Na mimi nasema, na kila kazi itajaribiwa kwa moto, wewe utaokoka tu kama mtu amepitishiwa kwa moto, lakini utapewa uzima, lakini kazi yako yote itaisha.
Amen.
Naomba kazi yangu isiishe. Naomba kazi yangu isichomeke. Amen. Kuna kazi ikipitishiwa kwa moto itang'aa kama dhahabu, na ingine itakuwa kama ile inaitwaje? Ile makapi tu ama majani. Ikipitishiwa kwa moto prrrr, inaisha. Kwa sababu ya nini? Watu hawakufanya na nia nzuri. Bwana asifiwe sana. Na unajua saa hiyo hauko peke yako, kazi yako ikijaribiwa, tuko hapo, tutakuwa wengi. Bwana asifiwe sana. Kanisa lote linakuangalia. Kazi yako ikipitishiwa hapa kwa moto, ikienda ng'ambo ile ingine imeisha, ama tunaona imeng'aa. Itakuwa ni siku kubwa, kwa sababu hiyo ndio siku Yesu atakuwa akiheshimu watu wake. Naomba uheshimiwe kwa jina la Yesu. Naomba kazi yako isichomeke.
Lakini kama unataka kazi yako isichomeke, uifanye kwa unyenyekevu na kwa uaminifu. Siseme amen? Usitake kuonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Hata ukitoa tithe ya milioni 1, usitake kuonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu alitoa tithe ya milioni 1 mahali. Baada ya siku kadhaa akauliza bishop kama kuna kitu alipata. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bishop, kuna kitu ulipata katika account? Katika chodo ya sadaka kuna kitu ulipata? Bishop akamuuliza nini? Kuna kakitu nilitoa kwa kanisa. Sijui kama ilikufikia. Kumwambia mimi hata sihesabu sadaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Sihesabu sadaka. Kuna wazee wanahesabu sadaka, si mimi. Na kama ulituma ama ulitoa ilifika. Alikuwa anataka bishop ainue mikono aseme ubarikiwe, mambo yako ikuwe sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Tupigie Yesu makofi mazuri. Watu ambao wanapenda public show kanisani, huko hawatapata kitu. Afadhali kutoa na unyamaza. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe support kanisa tu na tithe yako na unyamaze. Support kanisa na pesa zako na mali yako na kazi ya Mungu, fanya kwa roho safi, kwa sababu hiyo siku Yesu atakuheshimu mbele ya watu. Si useme amen.
Amen.
It will be public honors. Can you say public?
Public.
Wakati Mungu anasema ni public, itakuwa ni siku ambayo ni ya kuheshimu watu. Publicly. Can I get a better amen? Can you say public?
Public.
Si ndio? Mbele ya watu wote. Yesu akisema well done, good and faithful servant. Now that is what that drives me every day. Kama kuna neno linanidrive kila siku ni hiyo. I would like one day to hear Jesus say those words about me. Well done, good and faithful servant. Jina la Bwana libarikiwe. Nipungieni mkono kwa sababu namaliza. Amen. Reward. Can you say reward? Hiyo siku ya harusi ni siku ya kupewa reward na kulipwa kazi yote nzuri ambao watu wa Mungu wamefanya. Bwana asifiwe sana. Watakatifu walioteseka watapanguzwa machozi. Mambo ambao waliongewa kinyume, walionewa na shetani, walionewa na watu, hiyo siku watalipwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio siku itakuwa the beginning of eternal fellowship with God. Jambo la tano linapomaliza, ndio itakuwa mwanzo wa uzima na ushirika wa uzima wa milele pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ndio itatuingisha katika uzima wa milele, ile tunasemaga milele na milele. Hiyo harusi ikiisha, baada ya miaka 7 tutarudi hapa duniani muda wa miaka 1000, tutawale na Yesu pale Jerusalem kulingana na kazi yako. Hapo sasa ndio watu watakuwa wakipewa cities kulingana na ile kazi ulifanyia Mungu. Wengine watapewa Korogocho, wengine watapewa Mathare. Kuna mtu atapewa Nairobi ikiwa yote. Bwana asifiwe. Kulingana na kazi yako ulifanya. Hapo sasa katika millennium, utawala wa Mungu wa miaka 1000 imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo 20, ndio wakati watu wa Mungu watatawala na Yesu, wapewe cities kulingana na vile ulifanya. Bwana asifiwe sana. Kama vile chifu anapewa location, Bwana asifiwe sana. Kutakuwa na machifu wa Yesu, atapewa location, mwingine sublocation, mwingine division, mwingine 10 cities, mwingine 20, mwingine 30, kulingana na heshima ile umemwaminia Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si Biblia inasema kwenye kitabu cha Beatitude, Matthew chapter 5. Heri wanyenyekevu kwa sababu watarithi. Jameni, Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Blessed are the meek, for they shall inherit. Jamani, hamsomaji? Heri wanyenyekevu kwa sababu watarithi nchi. Kwani nafikiria ni nchi gani? Ni hii. Bwana asifiwe. Ukiwa mnyenyekevu, ukiwa mwaminifu, utarithi nchi. Utapewa cities, utapewa somewhere to lay. Wewe ndio utakuwa ukisema kwa miaka 1000 unatawala location, unatawala 10 cities, 20 cities kulingana na zawadi na uaminifu wako. Si Bwana atusaidie. Si Bwana atusaidie. Siku ya harusi nimesema mambo matano ndio itakuwa. Hakutakuwa na dhambi tena, hakutakuwa na kifo, hatutatengana tena na Yesu, tutakaa na yeye milele na milele. Hata tukirudi duniani tutakaa na yeye. Si useme amen. Pungia mikono kwa jina la Yesu. Tunapomaliza, nimepitia dakika 10 kwa sababu namaliza somo hili siku ya leo. Ni vizuri tujue ya kwamba Yesu anatarajia kuoa kanisa. Watu wakuwe tayari na watu wakuwe macho. Watu wakuwe wasafi. Wachana na dhambi. Nimesema dhambi ni kansa. Amen. Inakuwaga polepole na mshahara wa dhambi ni mauti. Kuna watu wataibika, wameishi kanisani miaka mingi. Yesu siku baba nadhani asubuhi alipokuwa anaombesha, kuna somo alisoma katika Mathayo, akasema siku hiyo kuna wengi wataambiwa enendeni sikuwajua. Unajua ni watu waliishi kanisani. Can I hear amen? Hata wataambiwa enendeni sikuwajua, hata sikuwajua, enendeni. Na unajua hiyo itavunja moyo watu. Hiyo ni siku ya kuheshimiwa na pia kuaibishwa. Si Mungu akusaidie uheshimiwe siku hiyo. Si usimame kwa miguu yako kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Inua mikono zako juu. Siku ya harusi Yohana alisema imefika na mke amejitayarisha kuolewa na Yesu. Si ujiombee siku hiyo isikupite. Na ile kazi unamfanyia Yesu ufanye kwa unyenyekevu na ufanye kwa uaminifu sana. Usifanye kwa kuonekana. Hata ukitoa, hata ukinunulia pasta gari, hata ukifanya, usitake kujulikana. Siku ya kujulikana na kujulishwa, Yesu atakushika mkono aseme huyu alifanya A, B, C, D. Praise the name of the Lord. Siku ya kuheshimiwa inakuja. The public show is coming. The public show is, the time of celebration is coming. Inua mikono zako juu, jiombee. Omba Mungu akusaidie. Siku hiyo usikose kuolewa na Yesu. Atakapokuita ukuwe tayari. Hata kama ni usiku wa manane, ukuwe tayari. Akikuja vazi lako likuwe, ukuwe na mafuta ya kutosha. Ukuwe na mafuta ya kutosha. Ukuwe na mafuta. The world is becoming dark. Make sure you have enough oil. Dunia inaendelea kuwa na giza. Hakikisha taa yako imejaa mafuta. Atakapoitana, hata kama ni saa 6 ya usiku, usiku wa manane, mara uamke umlaki bwana harusi. Father, we thank you. Tusaidie tusikose nafasi katika ufalme wako. We long for that wedding. We long to rejoice together with you. We long for union with Christ. We long for the marriage supper of the Lamb. Help us to be ready and cleanse us by the power of your blood. In Jesus' name we pray. Celebrate the Lord in Jesus' name.